Wazanzibari wananongwa. Kuna kitu kinaitwa nonga, NONGWA. Anayo ile. Usifikie kucheza, kucheka, kumwona baba wa mtoto sio dhambi. Yaani huwezi kumnyima mtu haki yake. Sawa, umeelewa? Huwezi kumnyima mtu. Lakini swala la mapenzi, NONGWA iko. Hoja
Zuchu hakutaka mtoto wa Ricardo aitwe Alia.
Eh, nimefurahi kumuona Zuchu.
Ulisikia maneno ya Diamond? Anasema anamwamini.
Zuchu kasema nimefurahi kumuona baba wa, hakusema nimefurahi kumuona mpe. Tumieni, hahitaji di mbili. Nimefurahi kumuona baba wa, sijafurahi kumuona mpe.
Na watu wakajiuliza kwa nini sherehe imefanyika kwa Zuchu si kwa Diamond.
Ndio wewe una akili, wewe una akili. Maana yake sisi tutabaki kuwa walezi. Tutabaki kuwa walezi. Na Zuchu kanihakikishia, akaniambia kakangu usilie. Usilie.
Alikwambia hivyo.
Kaniambia usilie usiku, yuko anakwenda leba, ananiambia usilie.
Zuchu anakwenda leba anakwambia.
Usilie. Hakuna kitu unachofikiria wewe. Nikasema nakuamini.
Mjomba, umetoa shilingi ngapi kama zawadi jana? Labda ulituma.
No, sisi tunaogopa riha.
Wanasema kwamba Diamond amewafunga midomo wa Mbeya wote na wewe ukiwemo.
Nani kamfunga mdomo? Tena salamu imfikie Ricardo Momo. Ricardo Momo, huna adabu. Huna adabu. Mimi mjomba, na nimhakikishie watabaki wao kuwa wazazi, lakini swala la mapenzi kwa Zuchu no. Na nimemwambia Zuchu tatafuta mume wa Kiislamu mzuri atamuoa. Kaniambia kakaangu, hilo ni kuhakikishia hatuwezi kumnyima haki ya mzazi, lakini swala la mapenzi wasahau. Zuchu usikie hana akili. Tunakuja tunapokea kama mlivyokuja, alafu tunarudisha kama mlivyokuwepo.
Umezungumza hapo kwamba jana umepewa deal la milioni 100, lakini watu wameshangaa kuona nyumba yako imepigwa utepe, kwamba unadaiwa, una madeni mengi.
Sasa ile silikuwa tiza na wewe, nilikuwa nauza viwanja au kesho yake hujaona nauza viwanja. Mimi kazi yangu kuwavuruga tu. Nilikuwa nauza viwanja kutoka Surveyed Plot Company. Kwa Surveyed Plot Company walitaka mshindo, nikamwambia mshindo napiga utepe nyumba yangu. Nikapiga utepe, kesho yake nikauza viwanja.
Kumbe naona penda kiki kama Adai.
Sio kupenda kiki, attention. Ni waandae kisaikolojia. Nimeuza viwanja 78 baada ya kuwatangaza Surveyed Plot Company. Viwanja 78 haijawahi kutokea Afrika Mashariki. Viwanja 78 vimeuzwa kwa wakati mmoja.
Sawa, ulitaja jinsia ya mtoto wa Zuchu na ukataja mpaka jina, lakini jana tunaona jinsia ya mtoto ni wa kike bwana. Wewe ulisema Fahad.
Mungu ni mkubwa kuliko binadamu. Tunakisia. Mungu ni mkubwa kuliko tunakisia.
Jina la Fahad ulilipata wapi?
Najua Zuchu anapenda jina la Fadi. Hata anapenda Fadi, anapenda Mudiru. Si mtoto wa Kiislamu yule au watampa jina la bibi yake Zuchu upande wa mama.
Masuala ya Urundi nini?